Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
This is unbelievable. Unbelievable. Why are they doing this to me? They can't do this to me. Never. Never ever. Over my dead body. Over my dead body. Mr. Rwambo, what is this? What is this, Mr. Rwambo? It's not fair. It's not fair. You can't do this to me. Ninastaafishwaje katika hili?
Barua yenyewe inajionyesha wazi umestaafishwa kwa manufaa ya umma. Hakuna la kushangaza.
Sawa, lakini kwa nini nakuwa hivyo wakati unajua bado nina miaka mingi katika umri wangu wa kustaafu? Wewe ndiye mkurugenzi, unatakiwa unipe maelezo. Kwa nini sasa?
Vitu vingine vinafanywa kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Barua hii inafanywa kwa fairness ya bodi. Otherwise ungejikuta uko mahakamani kwa mashtaka ya upotevu wa pesa. Au ulikuwa unataka tufanye hivyo? Kwa ushauri wangu, chukua hii, go home, kaa kimya ukisubiri mafao yako. Otherwise utafanya watu wengine waanze kufikiria namna gani ya kukuchunguza wewe. Na kwa umri wako Gustav, kwenda gerezani haitakuwa jambo la busara. Unajua, bora upotee.
Lakini kuhusu upotevu, wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sihusiki kabisa. Wewe unanijua, tumefanya kazi kwa miongo mingi.
Maneno yako hayo, Mr. Gustav, mahakama haitachukulia kama utetezi wako. Urafiki wangu mimi na wewe na haya uliyofanya, ningekushauri bora utulie na upotee.
Mimi sikuwa nimejiandaa kabisa kwa hilo, kabisa kabisa.
Maisha ndivyo yalivyo. Kila mtu linapomtokea jambo huwa anakuwa hajajitayarisha. Hata sisi binadamu siku ya kuzaliwa tunakuwa hatujajitayarisha. Ndio maanake unaona watoto wanapozaliwa huwa wanalia.
Unajua, unaleta mzaha kwa mambo ambayo ni serious.
So get out of my office, please.
Hi baby. Mi ndo natoka.
Okay, sawa. Na mimi kuna kazi hapa naendelea nayo.
But I wanted to tell you something.
Hapana. Nadhani unajua fika kabisa mimi niko na kazi, sitaki kuingiza kitu kingine. Na kama swala la ndoa pia tutazungumza wakati mwingine.
Jordan, sio mambo ya ndoa, ni kitu kingine kabisa tofauti na hayo.
Naomba niache niendelee na kazi.
Then it's okay. Have a blessed day.
Thank you.
Okay, take care.
Okay.
See you later.
Halo? Yaani unanihitaji muda huu asubuhi? Maana yake kuna kazi muhimu sana imalizie hapa. Sawa, kama ni jambo muhimu sana, wacha nifanye hivyo. Asante.
Lili,
Ndio boss.
Hichi nini umeniletea?
Ni project write up ambao umeniambia niandae kwa ajili ya mradi ujao.
Tangu lini tukafanya kazi kwa kiwango hichi? Na ni nani utakayempelekea hii aisome akuelewe na kukupa mradi?
Boss, lakini mimi sioni tatizo.
This is copy and pasting, Lily. Hakuna ubunifu kabisa. Nahitaji kitu tofauti katika kila mradi mpya tunaoandaa, sawa?
Sawa, nimekusikia.
Nataka badilishe. Na kama una kazi nyingine, hold on a bit. Anza na hiyo.
Sawa.
Nahitaji kwa haraka sana.
Mbona umerudi umebadilika hivyo?
Hivi unajua Mr. Lawrence ni anaboa. Ananirudisha hii kazi hii mara ya tatu. Ananiambia eti hii project write up haina ubunifu wowote. Alikuwa anataka mimi nifanyeje?
Labda ungejaribu kumshirikisha katika kila hatua unayoifanya. Huenda ukapata kitu anachokitaka. Kwa sababu mtu mwenyewe si unamjua jinsi alivyokuwa na macomplication.
Sandra, na hizo complication ndo ambazo mimi sizitaki. Eh? Mimi nitafanya ninavyoona mimi. Na hata hivyo, haya sio majukumu yangu, amtafute mtu mwingine mwenye majukumu ya hampe.
Lilian, hebu kunisikiza ninachokushauri. Wewe mshirikishe kila hatua. Labda utafanya vizuri na mtapata anachokitaka. Lakini ukiendelea na huo ubishi wako.
Mimi nitafanya nitakavyojua mimi. Akikubali sawa, asipokubali basi.
Ayo tani, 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 tani. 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 Ayo tani, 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 tani.
Hivi Mr. James, una imani kweli huyu mtu atakuja muda huu?
Yes, Linda. Jordan.
Maana mimi ninamfahamu, namjua vizuri. Wakati mwingine ni jeuri sana, yaani sana.
I don't know, lakini nadhani unamuelewa tofauti Jordan. Jordan huwa akiahidi kitu, obviously lazima akifanye. As I told you, there he is.
Haya.
Linda, unaweza kuniambia sababu ya msingi ya kuitana hapa? Kama matumizi utaratibu hajulikani mwisho wa mwezi.
Habari Jordan.
Salama, alafu unakuja na mtoto?
Jordan, kwa taarifa yako, siko hapa kwa ajili ya matumizi. Nimekuja hapa na mawazo tofauti.
Mawazo tofauti. Mawazo yepi hayo?
Tokea huyu mtoto amezaliwa mpaka kafikia umri huu, nimekuwa nikimlea peke yangu. Nikisema peke yangu namaanisha mwenyewe. Sasa nimechoka. Kwambia hivi, nimechoka. Siwezi kuendelea kukulelea wewe mtoto wakati baba mtu uko nakula starehe na wanawake zako.
Lakini
Nakwambia hivi, ukiondoka hapa unaondoka naye.
Linda, hili ni swala kukaa na kujadiliana na sio la kukurupuka namna hiyo.
Wewe unaniambia mimi nimekurupuka? John unaniambia mimi nimekurupuka? Eh?
Linda, please, I beg your silence.
Sasa ni hivi. Kama mimi nimekurupuka, wewe pia umekurupuka kuwa na mtoto wakati hata bado hujajiandaa.
James, wewe ndio mwanasheria wetu katika swala hili. Sasa mbona uongee chochote, umekaa tu kimya? Unaafikiana na haya kaka?
Jordan, mimi ni msimamizi wa maafikiano yenu ninyi, lakini jukumu la mtoto akae kwa nani kati yenu, that's not my responsibility. That's your responsibility as parents, not me. So mtakachokubaliana ninyi wawili, mimi nitakachokifanya ni kuhalalisha kisheria na kuhakikisha yale mliyokubaliana yanafuatwa sawa sawa. So you still have a time to talk about this.
James, hili swala ambalo liko wazi kabisa. Liko wazi kabisa. Ustawi wa jamii walisema hivi kwamba huyu mtoto atabaki na mama.
That's right.
Jukumu la mzazi wake wa kiume maana yake ni kupeleka matumizi. Na ni jambo ambalo nalifanya mpaka sasa hivi ninavyozungumza hivi. Sasa hapo shida iko wapi bwana Mr. James?
Jordan, brother, that's very right. That's how it is. Lakini kwa umri wa mtoto kwa sasa, anything can happen. Inategemea na makubaliano yenu ninyi kama wazazi. Kama mkikubaliana kwamba mtoto akae kwako, no problem. Mkikubaliana kwamba mtoto akae kwa Linda, still no problem. What's my responsibility is to make sure ninahakikisha swala la kisheria liko sawa sawa. Ninahalalisha swala la kisheria kwamba makubaliano mlioingia ninyi wawili hakuna anayeyavunja. So still you have time to discuss about this, brother.
Mikaka, umeongea vizuri sana. Yaani umeongea vizuri mno. Mimi uamuzi wangu tayari nimeshakushafanya. Mtoto wenu huyu hapa, mimi naondoka.
Yaani nisikize, kaa chini kwanza. Naomba nisikilize. Nisikilize. Linda, huwezi kuniachia mtoto kwa namna hiyo. Huku ni kama kunisusia. Alafu haileti picha nzuri. Eh? Alafu kaa ukijua kwamba huyu mtoto anaona na anakuwa. Hivi Linda, unafikiri mtoto atabaki na picha gani katika kichwa chake?
Kwa hiyo wewe nikuulize swali. Ulitaka mimi nikukabidhi kwa matarumbeta au niende nikabandike mabango huko kwamba matangazo mtoto mtoto, huyo sio mwanao? Nakuuliza wewe, huyo sio mwanao?
Sijakataa. Sijakataa hata kidogo Linda. Lakini tufanye katika utaratibu wake, na naomba muda wa kujiandaa pia.
Yeah, that's right, Linda. Anahitaji muda kujiandaa. And you guys mind this thing. Huyu ni mtoto wenu, both of you. Maamuzi mnayoyafanya yanamuathiri psychologically. And anything can happen. So mimi nachoshauri, msije baadaye mkajilaumu for anything that you're doing before her. So mimi nilikuwa nashauri Linda, think, Jordan, jaribuni kutafakari. This is very important.
Mr. James, huyu anajiandaa nini kwa mfano? Jordan, wewe unajiandaa nini? Yaani nikuulize swali tu, unajiandaa nini?
Mimi nachokuomba Linda, naomba unipe miezi mitatu endelee kukaa na mtoto, na utaratibu wa pesa matumizi tuendelee kama kawaida. Baada hapo nitakuja kumchukua.
Miezi mitatu.
Naam.
Jordan, umesema miezi mitatu.
Ndio.
Kaka umemsikia? Miezi mitatu. Tandi, twende nyumbani.
Jordan, deal. 3 months deal. Pata muda, jiandae. Safi. Right, brother? Thank you.
Ayo tani, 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 tani. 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 Ayo tani, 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 tani.
I'm home.
Nakuja. Nini?
Mbona pendeza hivyo? Unaenda wapi?
Kaka amenipigia simu anataka kuonana na mimi.
Okay.
Sasa nikaona ni vyema niende kukutambulisha na wewe.
Sasa ungeniambia mapema nijiandae hivi.
Ujiandae kazi gani Lilian? Mbona uko sawa tu? Alafu hauna haja ya kupania sana wakati tunapoelekea ni nyumbani. Twenzetu bwana, alafu leo tukirudi nataka milio ya kasuku isikike sana katika nyumba hii.
Baby, lakini still I'm not comfortable nikienda hivi.
Uko sawa Lilian. Mimi uniamini?
I trust you.
Sasa twenzetu basi.
Mom, is this right?
Of course, yes, it is. You have to keep on doing this again and again. You have to speak perfectly what you write and what you read, okay? Shemeji, karibu sana Jordan.
Na. Asante sana.
Uncle Jordan, I miss you big time.
Nimekumisi pia. Unaendeleaje na masomo?
I'm good, but why can't you speak English?
Kwa sababu nataka na wewe uzoe kuongea lugha ya taifa. Kaka, shikamoo.
Marhaba bwana. Karibu.
Asante sana.
Marhaba. Basi.
Asante.
Nilikuwa na assignment kidogo hapa ila nitai hold on kwa ajili yenu.
Mimi najua kaka kwamba ukitoka kazi unaacha kila kitu huko huko.
Hapana, imekuwa ni mazoea yangu kwamba kila ninaporudi huwa namalizia kazi zangu kwanza na ndipo naingia kwenye mambo ya nyumbani.
Lilian, this is the first time I'm meeting you, right?
Yeah.
Lakini Jordan amekuwa akikuzungumzia sana.
Yeah, najua maana hata yeye mwenyewe alikuwa akizungumzia sana kuhusu nyinyi, anaongelea kuhusu familia yake, kaka na watoto. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kuja kuwaona.
Anyways, karibu sana. Yaani hapa hata kama Jordan hayupo, you're most welcome.
Thank you very much.
Ni Lilian bila shaka.
Yeah, kabisa.
Nimefurahi sana leo kukuona.
Asante sana hata mimi.
Na imekuwa bahati sana leo tumekutana.
Ni kweli na mimi nimefurahi sana kufika hapa maana Jordan siku zote anakuwa akiongelea tu familia lakini nilikuwa sijawahi kuja kuwatembelea.
Okay. Na lengo la kumuita Jordan na kumtaka mje pamoja, nataka kujua hatima ndoa yenu.
Ayo tani, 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 tani. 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 Ayo tani, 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 tani.
Maana najua mnaishi pamoja zaidi ya mwaka sasa. Kama kazi nzuri nyote wawili mnazo, sasa tatizo liko wapi hapo?
Nadhani kaka muda bado.
Muda wa nini jamani? Eh? Maisha ni haya haya. Mnajua msijekuwa kama mimi, nakuja kupata mtoto tayari na umri umeshasogea. Chukueni hatua mapema.
Sawa kaka, tutalifanyia kazi.
Hello? Yeah, Gaspar. Kwani kuna jambo muhimu sana mpaka nije sasa hivi? Okay, sawa. Lilian, Gaspar kaniita hapa, kuna mzigo wangu anataka kunipa. Sasa wewe naomba ubaki hapa uendelee kuzungumza na kaka. Kama dakika 20 hivi nitakuja kukuchukua.
Si unajua nimetoka kazini. Kwa hiyo kwa nini tusiende wote alafu tutapanga muda sahihi wa kuja kumtembelea kaka.
Okay, sawa. Sasa kaka, huo mjadala wako kwa sasa hivi naomba ufunge kidogo. Tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Yeah.
Yeah.
Ni sawa, ila kama mna kila kitu, mna kazi zenu, mna nyumba ya kuishi, lifikirieni sana hili swala.
Hamna neno shemeji, tutalifanyia kazi.
Okay kaka, basi baki salama.
Okay.
Aya, asante kaka, nashukuru sana kukuona.
Haya, asante.
Haya. Kwaheri eh? Shemeji, tutawasiliana.
Hey, karibu.
Kaka, tutawasiliana basi.
Haya, asante.
Haya, hamna shida.
Okay, bye jamani, bye.
Bwana Gaspar.
Jordan.
Habari ndugu yangu.
Safi.
I say, yani nilikuwa na brother, nilikuwa nikiko naye muhimu sana sana sana. Yaani ingekuwa mtu mwingine kaniita, ningemwambia tufanye kesho.
Asana, mimi ningekushangaa sana. Kesho wakati nimekuambia nina mzigo wako. Haya, hii hapa cheki yako kama tulivyokubaliana.
Okay.
Jordan, kwa kweli wewe ni mwandishi mzuri sana wa project. Nafurahi ninapofanya kazi na wewe. Kila ninapokupa kazi, unaniletea majibu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachomolea.
Bwana, shukuru sana kwa pongezi zako, lakini usinisifie sana nisije karibu kazi zingine ukinipa bwana.
Kuharibu hapana.
Naam.
Sidhani, kwa sababu naamini unaipenda sana kazi yako. Na ndio maana kila mara inakuwa bora. And kuna kitu nakifikiria, nadhani subiri kwanza, kishakaa sawa sawa nitakwambia tu.
Naam. Je, huwezi kunidokeza kidogo?
Hapana, kwa sasa acha iendelee kubaki kuwa hivyo. Maana yake nahofia hapa. Sisi watu wazima unajua.
Yeah.
Nisije nikaja nikakwambia kitu afu baadaye kisitimie, kaza kuona yule jamaa kumbe muongo. Sawa kaka.
Sawa sawa.
Yeah, kikishakaa vizuri tu nitakucheki, nitakwambia.
Basi hamna shida, wacha nikuache uendelee na kazi zako.
Asante sana bwana.
Asante sana kiongozi.
Kazi njema nayo.
Na wewe pia.
Haya.
Okay.
Ayo tani, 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 tani. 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 Ayo tani, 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 tani.
Baby, unakumbuka asubuhi nimekuambia kuna kitu nataka tuongee?
Ndio.
Nilikuwa nafikiria kwa nini usitafute proper job?
Proper job?
Yes.
Una maana gani?
Au utafute kazi kabisa ya kueleweka. Yaani tukiachana na hii sio unaandaa project, unaandikia watu project. Mimi kwangu naona haina tija. Especially ukiangalia tunataka kuingia kwenye majukumu ya familia. Eh? Lakini cha kushangaza pia umemdanganya kakako kwamba tayari sijui umeshapata kazi, mpaka sasa hivi wanatusukuma kuingia kwenye ndoa. Wewe unafikiria itakuwaje?
Hebu nikuulize swali Lilian. Hiyo unayoiita proper job hiyo ina tofauti gani na kazi unazofanya mimi? Kama pesa nyinyi mnapata, mimi napata pia. Wala hakuna tofauti yoyote ile.
Sijaongelea mambo ya utofauti, lakini pia ukitaka utofauti, utofauti upo. Eh? Unajua ukiwa na kazi, ajira kamili yani, unakuwa uko na security.
Security. Basi kama shida ni security, ni bora niende jela, maanake huko kuna uhakika wa security kuliko hata Ikulu. Wala una pressure ya kula wala pa kulala.
Baby. Hivi ukoje lakini? Unajua mimi mwenzako naongea na wewe niko serious eh?
Ndio nasema huko hakuna pressure, uwazi pakula wala pakulala.
Haya basi tuachane na hayo mambo, tuongee tu mambo mengine.
Vipi? Mbona unarudi saa hizi? Alafu mbona kama hauko sawa?
Mambo sio mazuri kazini. Nimetakiwa kustaafu. Na pengine mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi.
Mbona sielewi? Imekuwaje mpaka jambo hilo likakutokea wewe?
Ni hadithi ndefu. Kuna mambo ambayo nilikuwa sijakwambia. Kuna wakati katika kitengo changu palitokea na upotevu mkubwa wa fedha, na mimi kama mkuu wa kitengo nilishindwa kuchukua hatua kwa wahusika.
Sasa kama wahusika wapo, imekuwaje mpaka janga hilo likakutokea wewe?
Nawajibishwa kwa kuwa nimeshindwa kuwajibika.
I think you know about accountability. That's what they did. Hiyo ni barua kutoka kwa mkurugenzi na ni confidential. Inanitaka niandike barua ya kuomba kustaafu, na amefanya hivyo kwa kunilinda tu.
Unavyosema mambo yanaweza yakawa mabaya zaidi unamaanisha nini? Manake hapa sioni sehemu yoyote inavyosema hivyo.
Inawezekana ukawepo uchunguzi na ninaweza nikajumuishwa katika kesi. Hapa nilipokuwa njiani nilikuwa nafikiria kufuata ushauri wa mkurugenzi. Hakuna jinsi, mke wangu.
Nimekuelewa Mr. Gustav. Actually sitaki kutia neno lolote juu ya maamuzi yako binafsi. Ila tu nina wasiwasi na kule unakoenda. Sijui kama utapata shule sahihi kwa Sharon.
Sina namna. Lazima mtoto nimhamishe kwa sababu sisi tunaondoka.
Nimekuelewa, ila nazungumzia maendeleo ya Sharon. Sharon ana maendeleo mazuri sana akiwa hapa. Don't you think of any other option ili aendelee kubaki hapa, eh?
Kwa sasa I don't have an option zaidi ya kuondoka hapa jijini. Yeah.
Nina maana ya kwamba kutafuta hostel nzuri ili tu upate kumweka akaendelea kubaki, eh?
Unajua mimi sio muumini wa mtoto kulelewa nje ya mazingira ya familia. Yeah.
Okay, tuseme wewe hauna hata ndugu mwenye familia yake ambaye unaweza ukamwacha pale. Nasisitiza kwa sababu ya maendeleo ya mtoto. Mtoto kama Sharon ambaye tayari yupo darasa la 7, kumhamisha shule kumpeleka shule nyingine, endapo atakutana na mtaala tofauti, utakuwa unamchanganya sana. Think of it, eh?
Okay. Kuna mtu mmoja ambaye kama atanielewa ndiye pekee ninaweza kumwachia mwanangu. Yeah.
Okay.
We dada. We dada wewe.
Nakuuliza, wewe ndo mwanamke wake Jordan?
Ndio ni mimi. We ni nani? Yaani unataka nini?
Kukujibu au kutokukujibu yote sawa. Umenisikia? Eh? Kukujibu au kutokukujibu yote sawa. Sasa basi, kama wewe ndo mwanamke wake, mzigo wenu huo, mwingine atakujibu mwenyewe.
Dada, subiri kwanza. Mbona sikuelewi? Wewe unaniambia huyu mzigo wake Jordan kivipi wakati namuona huyu ni mtu?
Unataka kujua? Nakuuliza, unataka kujua? Basi huyu ndio mwanae. Kamtelekeza, kaniachia peke yangu, nimemlea mwenyewe. Umenisikia? Sasa hivi nimechoka. Nikikwambia nimechoka, nimechoka. Majibu utayapata kwake. Kula unapenda, si ndio? Kama unapenda kula, penda na kulea.
Kwa hiyo tunaingia ndani.
Kelele!
Usijali mume wangu. Afu isitoshe haya mambo ni ya mapito tu. Mimi na uhakika yataisha na tutayasahau.
Chooni wapi nataka kwenda kujisaidia?
Unamshangaa ama? Eh? Macho yako yanaonyesha wazi kwamba hakuna kitu ambacho umesingiziwa. Huyu mtoto ni wako Jordan.
Mimi sirudi nyuma. Yaani sirudi nyuma tena. Nimekuletea mwanao, ni jukumu lako kukaa naye.
Unanidanganya mimi kwamba unataka kuanzisha familia yako, tayari una familia yako.
Hebu weka pointi sawa sawa nikuelewe. Hii ina maana gani?
Maana yangu ni hii kaka.
Siko kwenye mood ya kuongea. Kwa siwezi kuongea. Nikiwa tayari nitaongea.
Anyway, jamani ndugu zangu, nisiwakwaze. Naomba mnipe wiki hizi, wiki mbili tu nitakuja kumchukua na pesa matumizi nitakuwa naleta.
Hivyo mwanaume unajielewa? Nakuuliza, unajielewa?
Tandi, Tandi ni mtoto wa kwake Jordani, Anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi, ila.